Mimi ndio Ngereza. Kwanza nataka kuambia Mheshimiwa Gavana Gladys Wanga, saa hii umeanza kuona kidogo, ni sijui ni nani alikupea maji ukanawa uso. Tukikuambia hivi ulikuwa umechezewa na pato umechezewa. Hapo kuna mtu anaitwa Oyugi Magwanga anakuja na UDA Homa Bay County. Na last election Oyugi Magwanga alikuwa anataka kiti ya ugavana na ground ilikuwa imemkubali. Raila akaingilia akaongea, huyu akawa debut, Gladys Wanga akawa ndio gavana. Raila hayupo, ataesongereza Magwanga ama ground, waachane na Gladys. Sasa Gladys chenye kitakusaidia na kuambia tu usikie, enda upige magoti mbele ya Sifuna wakiwa na Babu Owino, at least tuone vile kutakuwa. Kwa kweli hata Migori ni hivyo, Homa Bay ni hivyo, hata Kisumu ni hivyo. Candidate ya UDA imepangwa hapo kwa ODM stronghold. Mahali pia tena wameshindwa kuingiza mtu ni Kisii, sababu Arati yako hapo, William anaangalia ni kama ako na mimi ama hakuna mna gani, wacha niingie hapo sasa Kisii. Rais mumeona akitangatanga akimangamanga hapo siku 4 akitoa ahadi za uongo. Last year alikuwa hapo 2025, 2024 alikuwa hapo, 2023 alikuwa hapo, na kila ile parapara alikuwa amesema itaenda kutengenezwa, ndio ile alikuwa wakati aliingia 2023 ndiye alisema. 2024 akarudia hiyo parapara, 2025 the same, na ndio huyu sasa vile alikuwa huko. Na hata kuna wenzangu wanatoka kama eneo lenye natoka, Mheshimiwa Osora anaongoza, inaitwa South Mugirango. Kwa kweli hii kipindi ndio tumeona rais kuzunguka hii eneo sana. Marais ambao wameshaongoza hawajai kanyaga hapo South Mugirango, lakini Ruto amekanyaga hapo 4 times, na akitoa ahadi za zile parapara. Kuna parapara ilitolewa hapo imetamkwa mara 4, na vile alitoka sijui tractor zimeanza kazi ama pato tunaongoja tena 2027 next year tena akuja kusema anaizindua ianze kazi kufanywa. Lakini wacha tumwambie tu namna hii, kula alienda kutongoza aona kama atakubaliwa. Mliona hata huyu mbunge ya Nyaribari Chache chenye alikuwa anafanya, alikuwa anapanga watu na 1000 moja, 1000 moja. Hata wewe si utaenda tu uangalie hizo nyani zenye zinakuja, utasame tu mwishowe sikienda, unajua vile utaenda kununua mbuzi. Nauliza nyinyi, kuna mtu amesema hapa eti Kisii kulifurika na watu. Sasa nyani ikijileta kwa soko na mbuzi iko hapo, na kwa soko ni watu wanakuanga hapo kuuza na kununua. Kwa kweli mitazamo ya watu watakuwa wapi? Ni kwa nyani ama ni kwa mbuzi? Si watakuwa kwa nyani kutazama vile hapa kwa matako haina manyoa, kwa mtomo vile iko, ikikaa inakaa watu wakichungulia ile sehemu nyingine. Baadaye watanunua nini? Si wanaenda na mbuzi, utachukua nyani wapi? Sasa mkiona watu kule Kisii ni walienda kuangalia nyani zenye zimekuja kujiuza huko. Saa hii soko inaitwa Keumbu. Kuna hawa wamama wanauza miwa hapo na maandizi na maavocado. Huyu mchumba aliwatanganya akawafungiza hii vitu wanafunga hapa, wanaweka pesa. Wanahitaji hii kitu wamama wanajifunga hata hapa, hata kwa hii masoko akiuza. Inaitwa kikoi. Hii ya kufunga kuweka pesa hapa ni kama afron. Walikuwa wanasema tutam tutam tutam.
Hii vile hiyo mkutano iliisha tu namna hii, si walipewa 1,000 hawajauza. Saa hii wanalia gari kutoka Migori, kutoka Homa Bay, kutoka sehemu nyingine ile Saiti Kisii chini kabisa, wanapita hapo piu miwa miwa piu, ongoja watu wa UDA wakuje kununua. Sasa hii wanamanga manga, hawaoni watu wamekuwa na msimamo ya kusema UDA tawe Kisii. Sasa wamama tutawasaidia namna gani? Sikiza maneno yetu. Tukisema hii ndume ikikucha hapo itasame ruti. Kuna wale walichoma nguo, congratulations, pokea, lakini hiyo roho hapana faa. Nataka kuambia Mheshimiwa Silvanus Osoro, naona saa hii amechigamba mpaka anasema kwamba hakuna mtu atamtoa na hakuna mtu amesaliwa atamtoa South Mugirango. Sababu wale wamama wa huko, hii maneno ikiwafikia nitaesongea Kiswahili na mtu achapata. Mniruhusu niongee lugha at least hata kuna wengine wako hapa wapate kitu. Mtaniruhusu niongee dakika 2 lugha, niongereza hao wamama. Nkong'anchera mure nkuwa na mang'ana ayo. Tiganya mureke iga. Abantu ba South Mugirango. Ngotoa moro bosoku. Omomura oyu oikire akare korama abakungu n'abasacha ng'a mbarabiara monto oramorusi kerogo. Timaeti ng'a emaana etwire twe esukuru ne yagenchoki. Nere bieko oire twe esukuru South Mugirango. Akorama Matiang'i. Matiang'i naruete botabori nsabu. Na nyomba ya omotabori omogima mosometi abana. Omosinange nomogetenga. Akanyomba akagasini kabwate chipoling center kagotwechegeri. Na intu nintu abagirango abanyene. Moigo kama iso. Tarehe 10 mwezi wa 8 omomura oyo tutaete komobeka noe number 5. Anchera nekera koenda nyakorere nka aenda ikaranso. Okunogo turamanga bagirango mbara ibora. Mbuya mono. Sasa nirudi nikimalizia. Ile kitu nilikuwa naomba saa hii kimesafika. Na wale watu wanasema eti Wajaluo wako UDA. Mimi nimesharusa macho, kumbe Wajaluo 90% wako opposition. Saa hii tutaenda Nakuru, tukitoka Nakuru tuende Kisumu, tukitoka Kisumu tunaenda Migori. Baada ya kutoka Migori tunakuja Kisii kusabisa chitone chiri chiabege tuo. Maete kera asa babegete chitone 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 nse kare gotioko ekorumbasa okorumbasa. Na waomba tu Mheshimiwa Sifuna na timu yako, mkikanyaga Migori tuko nyuma yako. Mkikuja Kisii msiniache, kuna maneno nitaenda kuzungumza hapo, nihakikishe Simba Arati anaenda one term. Nimemalizia hapo.